Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we.
Sehemu gani ya mwili ambayo huwezi kumruhusu kabisa msanii akushike?
Hey. Makalio yangu ya siwezi kumruhusu, ya kifuani siwezi kumruhusu, kiuno sawa, anaweza akashika, lakini vitu hivyo viwili no, siwezi kumruhusu.
Okay. Okay.
Yaani hizo sehemu nyeti siwezi kumruhusu ashike.
Tabasamu jingi, saumu kali ni.
Kawaida.
Bana, of course, kuna video vixen wengi sana, lakini huu ni miongoni mwa video vixen ambao hawapendi kushikwa shikwa pindi ambapo mtakuwa mnafanya hiyo video. So sijui ni kwa sababu gani yeye ameamua kujiweka katika namna hiyo, lakini kitu ambacho mimi nataka kukijua tutakijua zaidi kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea. By the way, nimepitia pia baadhi ya video zako, niliona kwamba wewe ndio ulikuwa wa kwanza kabisa kumtafuta Jaymelody kwa ajili ya kuwa video vixen kwenye wimbo wa Baridi.
Yeah.
Kweli kabisa.
Ni kweli.
Ulifikiria nini mpaka ukaamua kufanya hicho kitendo?
Ni mapenzi tu na ni mapenzi jinsi nilivyokuwa nikiupenda wimbo. So that's nikaona sio mbaya kumtafuta.
Okay. Baada ya kufanya video ile pale, simu zinaita.
Nyingi sana.
Wasanii wakubwa sana au wasanii wa kawaida?
Wakubwa, ila kwa sasa hivi sifanyi kwa ajili ya Ramadhani.
Ah, okay. Mpaka Ramadhani iishe. So baada ya hapo tutegemee labda na msanii gani mwingine tofauti na Jaymelody?
Wengi wakubwa, kwa sababu actually wasanii wengi wakubwa wanatamani kuwa na mabinti warembo kwenye video zao. Na katika hao mabinti warembo mimi ni mrembo. So that's mtegemee niwepo kwenye video nyingi.
Ah, okay. Umesema upende kushikwa shikwa. Sababu gani hasa ambayo umeiona wewe wakati wewe ni video vixen, msanii ana uhuru wa kufanya vitu vingi sana kwenye mwili?
Yeah, na uhuru wake na mimi na uhuru wangu. Na ni makubaliano kati ya mimi na yeye.
Okay.
Mi sio kwenye video tu, hata maisha yangu sipendi kushikwa actually.
Ah.
Yeah. Tena ukitaka nibadilike, jaribu tu kunishika sehemu yoyote.
Okay.
Yaani utaniona the way na change. So sio mtu ambaye napenda hivyo vitu.
Ikatokea labda akakupa kiasi cha pesa, akasema mimi nataka upendezeshe tu video yangu. Sawa, wewe hutaki labda kutokana na wewe mwenyewe, lakini kwa ajili ya video yangu tu kuna pesa nyingi sana hizi hapa inabidi ufanye.
Siwezi kukubali.
Sasa uone kwamba unaupa ugumu sana kazi yako katika kutekeleza malengo.
Mbona video zipo nyingi na watu hata hawashikani na video zinaenda tu nzuri.
No?
Simuona pale hata hatujashikana na video imeenda vizuri. Tumefanya vizuri.
Kuna wasanii bila kushika, mnaweza mkaenda lakini msiende sana. Msanii kama Mbosso, by the way, pia ni msanii ambaye anapenda sana warembo wenye uarabu fulani hivi ambao wamechanganya Afrocast. Ikatokea kwenye video yake amekuita na unajua kabisa anapenda sana hivyo vitu, utakuwa tayari?
Sasa yeye anapenda, mimi sipendi. Tutajaribu kuongea tu, tujue tunafanyaje.
Mtajaribu kuongea, mtajua mnafanyaje, ina maana kwa namna yote kazi itafanyika.
Itafanyika hata akiomba anishike, sio lazima mpaka anishike like apitilize. Watu wanashikana lakini kwa heshima, hawezi vikapitiliza like.
Ikapitiliza akasema bwana, mimi nataka nifanye kile ambacho na feel, kwa sababu huenda pia maudhui ya nyimbo inahitaji hivyo, yaani mtu kweli anashikwa na vitu vingine kama hivyo.
Hiyo kazi siwezi kufanya.
Kwa hiyo hawezi kufanya kazi na Mbosso.
Sijasema siwezi kufanya kazi na Mbosso. Actually Mbosso ni msanii mkubwa. Ila ikitokea nimempa mipaka yangu kashindwa kuifuatilia, hatuwezi tukafanya.
Hata kama ameweka pesa nyingi.
Yaani pesa na utu wangu. Utu wangu cha kwanza kuliko pesa.
Lakini si anakushika tu alafu baadaye maisha yanaendelea, yani ni kazi kama kazi nyingine. Sasa kuna kitu gani mpaka
I know, sasa mimi sipendi.
kweli?
Kweli.
Si mnafanya kazi tu, lakini baada ya hapo vitu vingine vinaendelea.
Tufanye kazi, tushikane, kushikana kuwe na heshima. Sio tushikane kupitiliza.
Okay.
Yeah.
Ni sehemu gani ya mwili ambayo huwezi kumruhusu kabisa msanii akushike?
Hey. Makalio yangu Yeah, siwezi kumruhusu.
Okay.
Ya kifuani siwezi kumruhusu.
Mm. Okay.
Kiuno sawa,
Mm.
anaweza akashika, lakini vitu hivyo viwili no, siwezi kumruhusu.
Mm.
Yaani hizo sehemu nyeti siwezi kumruhusu ashike.
Ah, ikatokea amekushika.
Labda isiwekwe kwenye video tu anishike labda huku pembeni, na bahati mbaya labda itokee aniombe sorry, tuendelee. Lakini sio kwenye video ionekane nimeshikwa like huu.
Mm. Yes, yes. Sasa mbona unaipa kazi yako majukumu ambayo ni magumu sana, na wakati watu wengi tunajua ukikaa humu lazima unyumbulike, msanii afanye hivi, afanye hivi.
Kunyumbulika nitanyumbulika.
Mm.
Lakini kushikana hapana.
Mm.
Unamaanisha kunyumbulika like kushikana, kutetana, kunini?
Yani kushikana, yani wewe utakuwa unamshika na yeye atakuwa anakushika katika namna ambayo mnaonekana kweli.
Hii kidogo itakuwa mbaya.
Kwa nini sasa?
Actually naogopa.
Mm.
Yeah, naogopa jamii kwa sababu vitu vinaishi. Alafu mimi na malengo yangu mengine. Siku nimekuja nimeolewa, like mume wangu anakuja naona mwanamke wangu alishikwa na mtu kama hivi. Huoni kama italeta shida
Oh, unaogopa kushikwa kwa sababu ya jamii.
ya jamii iliyotuzunguka.
Huoni kwamba ni vikwazo ambavyo inabidi uviepuke, kwa sababu ukifuatilia jamii inavyotaka vitu vyako vingine havitaenda.
Sasa tutafanya nini na ndo tushakuwepo kwenye hiyo nini ya kufuatilia jamii?
Okay.
Kwa sababu almost Tanzania ukifanya jema kwa ubaya, ukifanya baya kwa ubaya.
Okay.
Huwezi ya. Ni unatakiwa tu ufanye maisha yako, lakini respect pia iwepo katika jamii kwa sababu vitu vinaishi.
Okay. Upo single au kuna mtu?
Mimi
Mm.
na Ramadhani hii
Ndio nataka nijue kama unafungua hapa hapa nitoke hapo nikupatie maji ya kunywa ufungue kabisa.
nikisema uongo ni dhambi.
Na mimi ndo nataka nisikie kwamba kuna mtu au upo single.
Mimi bwana nipo single. Sasa kusema dhambi, sasa kwa nini niseme dhambi? Niko single bwana.
Kwa sababu tu hamjatambulishana, ndivyo?
Ehe, hatujatambulishana.
Mm. Lakini yupo jamaa ambaye anahudumia.
Sijulikani kwao. Simjui. Actually niko single
Bana ndugu yangu, nadhani wewe mwenyewe utakuwa umesikia kile ambacho Alham amekizungumza. Yupo single, kwa hiyo sijui itakuwaje, lakini amesema yupo single. Kwa hiyo hata nyinyi ambao mnamtazama sasa hivi yupo single. Si kweli kabisa?
kabisa.
Of course, kazi yako ina ugumu sana, hususan kama ambavyo umesema mtoto wa Kiislamu unahitaji kuwa na mipaka ya vitu na sehemu nyingine kama hiyo. Baada ya kuolewa unatarajia kuendelea na hii kazi?
Kwanza sitarajii kuolewa leo wala kesho.
Oh.
Yaani sitarajii kuolewa leo wala kesho kwa sababu
Okay. Mm.
nahitaji kwanza nifanye kazi kama msichana au kama binti.
Mm.
Nitimize ndoto zangu, alafu ndo nitafikiria hilo swala la kuolewa.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi siwezi nikalipa 100% kwa sababu bado hata nusu ya ndoto zangu sijatimiza.
Okay.
Ndo kwanza ni kama naanza, ndo kwanza niko robo. Si umeona umeanza kunifahamu kwenye baridi. Na ni moja tu.
Of course. Mm.
Lakini unajua mbali ya baridi niko pia kwenye kuigiza.
Mm. Mm.
Naigiza DSTV ya tamthilia ya Dhohari.
Mm.
Lakini vitu viwili hivi ndio viliweza kunitambulisha katika jamii. Huoni kama hata nusu ya ndoto zangu sijafikisha. Yaani ndio ndisa niko robo.
Kwani ndoto zako unazozizungumzia ni ndoto za namna gani? Zipi ambazo unatamani kuzifikia?
Ndoto zangu kubwa ni kuja kuwa mtu ambaye atakayefanya vitu mpaka jamii ikamkubali, like nije kuwa moja ya director mkubwa sana wa movie, wa masuala ya movie.
Oh.
Ya nije kuamsha vipaji ambavyo viko chini. Unajua mimi nafasi ya kupata kuingia kwenye movie nilikuwa sio kitu rahisi.
Mm. Okay.
Japokuwa ni dream yangu ambayo ilikuwa inaishi toka zamani, lakini haikuwa rahisi kufikia hapa nilipofikia. Yaani kupata nafasi.
Mm.
Hata DM zangu nyingi watu wasichana wananifuata, tunahitaji nafasi, tunahitaji nafasi. Inaniuma, sio kwamba like nawapotezea na ignore, sio kwamba napenda, inaniuma. I wish ningekuwepo kwenye hiyo nafasi nikaweza kuwainua na wao wakajitambua kama wanawake, wakatimiza ndoto zao.
Mm.
Yaani natamani. So wakinifuata vile DM kwamba tunataka nafasi, tunatamani tuwe kama wewe, tunatamani tufanye kama wewe, tunatamani tuwe kama wewe. Nabaki kuumia kwa sababu sina jinsi, sina njia yoyote ya kuwasaidia. Na mimi I wish ningekuwa like wananifuata vile, tunatamani tupate nafasi, afu naambia njooni sehemu fulani, ndo ofisi zangu zilipo, namba zangu za simu hizo hapo, tupate kufanya kazi.
Okay.
Natamani ingekuwa hivi. Lakini sasa hivi nabaki tu kuambia sorry. Wengi wananifuata tushauri, tufanyeje? Nabaki tu sorry, sina cha kuwashauri chochote wala cha kuwasaidia chochote kwa sababu hata mimi pia nimesaidiwa mpaka kufikia hapa ya.
Okay.
Kwa natamani ningependa kuendelea kuwasaidia wengine kama nilivyosaidiwa.
Ah, okay. Swala la kuolewa kwako ulipi kipaumbele, lakini labda kupata mtoto ukawa single mother tuna vitu vingine kama hivyo, au ndio hivyo pia ufikiri?
Ndio kitu ambacho hata kukiwazia sijawahi kukiwazia. Yaani kukaa chini kuwazia kuwa na mtoto, sijawahi kukaa kukiwazia.
Katokea mtu sasa hivi anamwambia bwana, sikiliza, chana mambo ya kuigiza, chana mambo ya video vixen na kibunda kikubwa hichi hapa na kufungulia biashara alafu na kuoa uwe mama wa nyumbani. Uko tayari?
Huyo itakuwa hajatimiza ndoto zangu, nitakuwa kanididimiza. Labda aje aniambie like na kufungulia ofisi na kutafutia vifaa, uwe director alafu na kuoa. Hiyo nitakubali.
Ah, okay.
Lakini tu nakuja unifungulie biashara. Sijui kama nitaweza kuiendesha hiyo biashara.
Hauamini kwani katika
Yaani siamini na maisha no.
biashara hizi nyingine tofauti na hiyo mambo direct
Yaani siamini, sijui kwa nini.
au
Yaani nahisi kama like nitafanya labda nitaanguka. Nitaanza kuweka upinzani na watu wengine.
no.
Nitaanza kuanza kuzunguka kuhangaika sasa. Maana biashara lazima uhangaike. Kwa dini yako na nje ya dini utoke kidogo. Uende ukaroge.
Oh. Unaamini kwani kwenye kuroga ili mambo yako yaende?
Kwenye kuroga siamini. Kwa sababu nilisha kujaribu ikabuma. Kwa hiyo sikuamini kwenye kuroga.
Ah. Ulikuwa unajaribia nini? Mtu au kitu gani?
Ah, hey. Shambola le makaburini we.
Eh, eh. Kwa hiyo ulilala makaburini
Nililala makaburini.
siku ngapi?
Siku tatu.
Siku 3. Ulikuwa unapambania kwa ndoto zako, kitu gani kilikufanya mpaka
Ah, sijawahi kwenda eti kwenda kupambana ndoto zangu makaburini. Mtoto wa mama mkwe tu.
Ah. Uliumizwa kwa hiyo. Aise.
Nilitoka kidogo kwenye imani baada ya kuumizwa. Lakini nikagundua haikufaa.
Okay.
Kwa sababu haikuleta nini yoyote.
Hakuleta impact, walikupiga.
Walinipiga.
Sasa hivi unaweza ukaenda kwa ajili ya kufanya uganga au nini kwa ajili ya kitu kingine tofauti na hicho ambacho ulishakufanya mwanzoni.
Sidhani. Sidhani, siwezi kwenda kufanya hivi.
Kwa nini? Imani imekuwa au kwa kuwa hukufanikiwa?
Imani yani imevunjika kwa kuwa sikufanikiwa. Kwa imani yani imeondoka kabisa.
Au oh. Nice. Eh? So kuna swala lako la kuolewa, tuturudi kidogo hapo. Umri gani labda unadhani wewe kwako huu unaweza kuwa sahihi kwa mimi kuolewa?
35.
Miaka 35. Mbona kama mbali sana? Sababu watoto wengi wa kike mnajua miaka 23, 5 mpaka 7 katikati. Inakuwa wengi sana wameshaolewa.
Mi 35. Labda 35 ndo nitategemea labda nitakuwa na mtoto mmoja, alafu nitakuwa ndo nataka namtafuta baba wa mtoto.
Uwe na mtoto afu mtafute baba wa mtoto. Kwa hiyo mtoto anapatikana nje ya ndoa.
Tutaomba Mungu, sasa tafanyaje? Na ndo mpango niliopanga.
Dini hairuhusu lakini.
I know hairuhusu, lakini sasa nitafanyaje? Na ndo nilivyopanga. Yaani sasa sitaruhusu kuolewa mapema.
Na sababu kubwa ni kutimiza ndoto zako au kuna sababu nyingine?
Yeah, itanivunja sana nikiolewa.
Mbona watu wanaolewa alafu vitu vyao vinaenda? Vanessa sasa hivi kaolewa, naishi vizuri.
Haviendi kama sawa. Vanessa kaolewa anaishi vizuri. Ushawahi kumsikia Vanessa toka kaolewa?
Ka?
Actually Vanessa hajaolewa, ni anaishi.
Vanessa?
Lakini hana nini? Haimbi.
Ah, okay. Kwa hiyo naye ndoto zake zimevunjwa.
Haizuzu, huwezi ukasema zimevunjwa. Vanessa ni mkubwa.
Basi tuchukulie Nandy ambaye ni msanii, kaolewa lakini vitu vyake vinaenda.
Okay. Yeah, Nandy ni mjasiri.
Wewe ujasiri huna?
Nahisi sina. Sasa umeona, Like ngoja nikupe mfano hapo kwa Nandy. Umeona Nandy? Kaolewa na nani?
Binafsi.
Billnass na Nandy wanafanya, wako kwenye career hii.
Moja.
Kwa hiyo ni rahisi kusapotiana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tofauti na hapo labda mambo yangekuwa tofauti.
Yeah. Like mimi labda nipate mwigizaji mwenzangu au mwandishi wa habari au yule ambaye yuko kwenye career yangu ambaye atanisupport na kunipeleka mbele.
Bwana, watazamaji nadhani pia mmesikia kitu hapo. Waandishi wa habari, na mimi ni mwandishi wa habari. Sijaoa, bado na mimi naendelea kupambania ndoto zangu. Kwa hiyo you never know, hii interview baadaye ikaishi huko mbeleni mambo yakawa vizuri sana. Wanafanya kazi lakini kuna changamoto. Tuanzie kwenye video ya baridi. Changamoto gani kubwa ulikuta au ulikutana nayo?
Sikukuta changamoto hata moja.
Kweli, yani like serious, yani unamfanya unamaliza.
Yaani unajua Jaymelody ni mtu mzuri. Yeah, alikuwa alinimini vizuri. Tulibond vizuri, tukawa tunafanya kazi vizuri. Yeah, so kama like mtu mwingine mnaenda sijui kwenye kazi anafanya nini. Yeah, alikuwa tu ni mtu safi, mtu mzuri, tulikuwa tunaongea muda wote, tunacheka muda wote. So sikupata hivyo vitu. Labda kwangu.
Swala lako la kushikwa, Jaymelody hajataka kukushika, ukakataa.
Hapana, hapana, hakutaka.
Ha?
Hakutaka.
Hata sehemu moja kule kwa sababu bana wewe kwa fresh kabisa.
Hakutaka kabisa, iko fresh.
Ulimwambia kwamba sihitaji au yeye mwenyewe alijiongeza?
Nilimwambia director, kwa hiyo ndo alikuwa, I don't know why, lakini yule kaka ni mpole sana. So that's hakutaka kabisa hata kunishika.
Oh. Okay.
Tukawa tunaongea tu simple, labda tumepigana mikono hivi like.
Moment gani huwezi kuisahau wakati mna shoot?
Moment kuna ile kama bahari afu tunaenda tunakuta maua.
Oh.
Kulikuwa kuna matope mengi. Kwa Jay akawa anaogopa kwenda.
Yaani yeye ndo anaogopa.
Anaogopa, lakini mimi niko mbele kwenda, niko yaani mimi ndo niko mbele.
Okay.
Jay anaogopa kuingia. Basi ananiambia nichukulie ile pale. Nichukulie lile. Alafu nikishamchukulia nikimkabidhi, ananiambia hey, wewe uogopi. So that's nikawa nafurahia.
Oh. Kwa hiyo yeye alikuwa anaogopa matope.
Mimi nilikuwa siogopi kuingia kwenye matope, nilikuwa naenda tu nasongesha msafara.
Kwa hiyo anaogopa matope. Okay. Bado ni binti mdogo, una malengo ambayo unatamani kuyafikia, lakini kuna changamoto zinatokea katikati. Unaamini kutoa penzi kwa msanii au director ili aendelee kukutafuta upate kazi nyingine?
Hiyo kitu siamini 100%. Kwa sababu gani? Kwa sababu director au msanii ukiwa una moyo mmoja wa kufanya kitu chake na ukakifanya vizuri ambavyo yeye atapenda, natumai ipo siku atakuita tena, kwa sababu kaona uwezo wa kazi yako ulioufanya, ni lazima atakuita.
Okay.
Asilimia kubwa ya mabinti wakiojua neno kama hiyo wanasema madirekta wenyewe wanatuomba, madirekta wenyewe wanatuomba, unaelewa? Kwa wanakuwa ni kama wanawasingizia, niseme sijui wana nini madirekta. Director hawezi kukuomba penzi ikiwa kakuona wewe ni mrahisi au ukiwa umeenda kwenye kazi umejiheshimu na umemheshimu director, director na hakika hawezi akakuomba penzi hata siku hii, hawezi, kwa sababu atajali heshima yako uliyompa na atajali kazi yake.
Okay.
Kwa hawezi kukusumbua kukuomba penzi, kukuomba nini. Akikuona umekaa hapo umejirahisisha, umejinini, umenini, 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 kwa sababu katika mtu kumtaka mtu kuna wanasema code.
Okay.
Umejichekesha, umejilegeza legeza, umemkuta kakao, umemfuata, kwa sababu natumai wanaume pia mnaringa.
Oh.
Sasa umemfuata, umekaa karibu naye, umemfuata, umemdandia, umemfuata, umemfuata sana, huyu vipi? Ngoja nimjaribu. Umemjaribu, umeenda, ndio mnaenda sasa mnasema kwenye media kwamba director wanatongoza watu, wanafanya watu. Natumai hawana tabia hiyo.
Ushakutana na hiyo changamoto?
Sijawahi kukutana nayo kusema kweli.
Ukikutana nayo
Itakuwa ngumu kuifanya.
kwa namna yoyote huwezi kukubali.
Siwezi kukubali.
Waambie madirector pale watakusikia.
Kweli siwezi kukubali. Lazima tufanye kazi kwa mipaka na kuwe na respect na heshima.
Okay. Okay.
Kwa swala la mapenzi, mabinti ambao labda wana nani waachane nayo, wafanye kazi.
Wafanye kazi, wafanye kilichowaleta.
Ah, okay.
Kilichowapeleka. Walichona
Kwa hiyo swala lako la kushikwa shikwa vipi?
ile hapo hapo bado hatujakubaliana nao.
Bwana madirector pamoja na wasanii, huyu binti hapendi kushikwa shikwa. Yaani kama unapenda kushikashika mzee wangu Mbosso, we zombie, Simba la Masimba Dangote. Diamond naye anafanyaga sana. Vipi?
Sijai kutana na video Diamond.
Ambaye anashikashika. Unajua jeje?
Alafu sichokijua, mimi naona kama video nyingi za Diamond waga anapenda watu wanawake black. Kwa sidhani kama itakuja kutokea. Nimeona tu kwenye mapost.
Unatamani kufanya naye kazi lakini.
Hakuna mtu ambaye hatamani kufanya kazi na Diamond.
Ah.
Wewe hutamani kufanya kazi na Diamond? Sema ukweli.
Kwa hiyo unataka nigombanishe na bosi wangu.
Hamna, hakuna mtu ambaye hatamani kufanya kazi na Diamond. Na hususani Victor.
Ah, okay.
Wewe dream ya mtu ya Victor ni yeyote ukimfuata wewe, msanii wako wa kwanza gani ambaye unatamani kufanya naye kazi? Jibu litakuwa hili, Diamond Platnumz.
Oh.
Kwa sababu ni msanii wetu mkubwa na anatuwakilisha kimataifa. Wewe utapenda kufanya kazi na mtu kama yule? Mimi actually napenda na natamani na na wish nije nifanye naye kazi.
Okay.
Yeah.
Neno la kumwambia Diamond.
Kumwambia nini sasa?
Chochote unachotamani kumwambia. Hii inamfikia kabisa. Nitamtumia ataiona.
No. Sasa
Mwambie chochote ambacho unatamani kumwambia tofauti na Vixen na vitu vingine, yani akusikie.
tunataka ngoma nyingine. Tumemiss.
Okay, na uwe Vixen ndani yake.
Na niwe Vixen ndani yake.
Oh. Okay. Bwana, vitu ni vingi sana lakini pia watu wengi pia ambao wanafanya kazi za Vixen wanakuwa na vitu vingine wanavifanya nje huko. Kwako ukiachana uigizaji Vixen, kuna kitu kingine ambacho unafanya?
Hapana.
Okay.
Naona sasa hivi natakiwa sana niweke nguvu zangu zote kwenye kuigiza na uvixen na kutimiza ndoto zangu. Basi.
Huwezi kufanya kitu kingine.
Naweza kufanya, naweza, lakini kwa sasa hivi hapana. Kidogo niko kwenye masuala ya uigizaji. Maana ndo niseme ndo hapo ndo nipokalia kwenye career yangu. Huko kwenye uvixen huko ni kwenda tu kutafuta nyingine kwa sababu iko kwenye nini.
Okay.
Lakini sana sana niko kwenye kuigiza na natamani. Yeah.
Msanii mkubwa anapokufuata kwa ajili ya kufanya naye kazi, akikutajia kiasi alafu hujaridhika nacho, una hiyo confidence ya kumwambia bwana sitaki, na kama hutaki niache, mimi nitajitafuta kivingine.
Si utamuomba tu. Mimi nawaambia, nasema kweli hata kwenye masuala ya Mungu. Mtu akiniambia bana nina kiasi fulani, naambia, najua jinsi ya kumshawishi, tajiri, una baya. Ongeza japo kidogo basi tufanye kazi.
Okay.
Utamkuta mwenye analainika na kwambia haya.
Na wasanii wakubwa kuna muda mwingine unatamani kufanya naye hata sikulipe, yani fresh.
Hapana. Mimi nina shida ya pesa.
Ah.
Mimi nimekuja mjini kutafuta pesa. Sasa unaambia kuonekana tu like bila pesa. Mimi nataka pesa. Sasa pesa ndo kila kitu.
Oh. Okay. Bana, vijana watafutaji, mrembo huyu hapa anahitaji pesa. Kama una pesa alafu unahitaji kumsupport kwa namna yoyote, itakuwa fresh. Unapatikanaje huko mtandaoni?
Instagram
Tuanzie hapo.
Miss_Ahlam 007.
Oh, Ahlam. Yao yao. Kwingine pia ndio hivyo hivyo, TikTok wapo.
TikTok Fadhila Zohari. Natumia jina langu la kuigizia.
Fadhila. Sasa kumbe unaitwa Fadhila alafu unaleta mambo ya Ahlam.
No, la kuigizia. Yaani kwenye tamthilia ambayo nimecheza ndo nimepewa jina la Fadhila. Kwa hiyo nimeona niliite TikTok kwa sababu ndo naposti sana kazi zangu.
Ah, okay. Ndio jina lako hilo.
Jina langu Ahlam.
Ndio hilo ndio halisi.
Fadhila na la kunipa ugali.
Oh. Ah. Okay. Yes, bana mtazamaji wa Manara TV, hopefully utakuwa umepata kitu kulingana na kile ambacho ametuelezea hapa Miss Ahlam. Jina fulani. Wewe ni Mwarabu? Oh, Afrocast. Bana, mambo ni mengi sana. By the way, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Mimi ni Janjis, man of the match, watoto wadogo wananiita Baba, ukipenda niite Taya Mtaa. Nyuma ya kamera mnyama mkali wanamuita SSB Graphics ndio amefanya tumeshine katika namna hii ambayo wewe ulikuwa unatutazama. Endelea kuwa hapa kwa vitu vingi sana, michezo, burudani, siasa na mambo mengi ya kijamii, yote utakuwa unapata kupitia Manara TV. Don't go anywhere. See you until next time.